Mwambie Mungu ili
Roho Baba, wewe ni mfalme mwenye mamlaka, Roho Mtakatifu, karibu tena kwenye ibada ya leo.
Endelea kumtafakari Mungu ukiomba ndani ya moyo wako, kumwambia Baba, ni wewe pekee yako, hakuna mwingine.
Karibu useme na watu wako kwa habari ya neno hili la msingi, jemedari. Hili neno lijengalo imani ndani ya watu wako. Roho Mtakatifu, karibu tena siku ya leo, karibu tena Jumapili ya leo. Karibu Roho Baba mwenye uwezo, mwenye nguvu. Ninapungua ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, na achia nafasi ya ongezeko lako ndani yangu. Roho Baba, wewe ongezeke, useme na watu wako. Unajua haja ya mioyo yao, unajua ni wapi ambapo jemedari yeke posa taraka ya maana. Wewe unajua ni wapi ambapo wanahitaji tiba kwenye mioyo yao, mimi sifahamu. Hivyo basi ninapungua sasa, jemedari, wewe ndani yangu useme na mtu huyu, useme naye kwa habari ya kuijenga upya imani yake, umjengee imani ya ushindi likaposa tayaka na malo wa Baba. Asante Roho Mtakatifu jemedari, asante wewe uliye mwaminifu na wa haki kwa jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja mahali hapa aseme amen. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele vingi. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena imani mwa Bwana. Hebu sasa tumia nafasi hii kumsalimia jirani yako, mwambie mpendwa, karibu sasa imani mwa Bwana. Hebu msalimie jirani yako, msalimie, mwambie karibu tena imani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa dakika chache hizi liko jambo ambalo natamani tujifunze, lakini kabla hatujajifunza kwa dakika chache hizi, wewe ambaye ni mara ya kwanza kuhudhuria katika nyumba hii, nyumba hii tunapenda wageni sana. Hebu tupige makofi kwa habari ya wageni wote waliofika mara ya kwanza mahali hapa. Na kama uko naye mkaribishe, mwambie karibu, hii ndio nyumba ya uponyaji ambayo ulikuwa ukisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani tujifunze kidogo sana kwa habari ya kipindi hiki cha neno la imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukashangaa kwa nini leo ni mimi. Leo ni mimi kwa sababu ilitakiwa leo niwe mimi. Amina. Kwa sababu ni mimi nakuletea kile ambacho Roho Mtakatifu anatamani ukipate, na ninakuhakikishia kwamba dakika hizi 10 zitakuvusha zaidi ya dakika nyingi ambazo umezitumia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lilikuwepo jambo moja linasubiriwa, ukilijua tu hilo utoke kwenye tabu ulio nayo. Lilikuwepo jambo moja linasubiriwa, ukilijua tu hilo yale matarajio yako yatimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami leo jambo hilo ninakupa. Mwambie jirani yako, jipange kulipokea jambo. Mwambie jipange kulipokea jambo. Leo ninakupa hilo jambo ambalo ulikuwa unalisubiri tu hilo ili matarajio yako yatimie. Kuna wenye matarajio na kuna wenye tabu na wenye changamoto. Hawa ni watu wawili tofauti. Mwingine hana shida yoyote ila anatarajia makubwa kama aonavyo nafsini mwake. Sasa hayo makubwa leo yanatimia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwa makini sana. Usipoelewa hapa utapata tabu kwenye somo linalofuata baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikufundishe kwa habari ya Mussa wa maisha yako. Hebu kila mmoja aseme Mussa wa maisha yangu. Mussa wa maisha yangu. Huyu Mussa anayemzungumzia dakika hizi chache ni yule yule tunayefahamu kwenye Biblia, aliyewatoa wana wa Israeli. Sasa natamani nikusomee haraka haraka Kutoka 3 tuanzie mstari wa 7. Inasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Ni Mungu anasema kwamba hakika nimeyaona mateso ya watu wangu. Ni Mungu anasema hakika nimeona shauku ya moyo wako, nimeiona haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipate kwa makini. Nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mungu anasema nimekisikia kilio chao, amesikia shida yako, ameyasikia machungu yako, ameisikia ile sauti ambayo kila siku unaenda madhabahuni mwa Bwana unalia kwa habari ya ile dhiki ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifuate kwa makini, itakusaidia sana. 8 inasema, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Mungu sasa anasema baada ya kuwa umeyapitia hayo, yeye anasema nami nimeshuka. Ni Mungu mwenyewe anasema nimeshuka nikuokoe kwenye tabu ulionayo.
Ile haja ya moyo wako unayotamani kila siku, Mungu anasema leo nimeshuka nikuokoe na hiyo haja ulionayo. Nimeshuka nikutoe kwenye hiyo dhiki ulionayo. Nifuate kwa makini sana mtu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko jambo jema hapo utajifunza, tutashangaa pamoja. Hata mimi nilishangaa nilipojifunza. Inasema nami nimeshuka niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema. Maana yake akutoe kwenye ile tabu ulionayo, kwenye yale matatizo ulionayo, akupeleke mahala pa pumziko. Unifuate kwa makini, ndio maana kusomea taratibu. Sitaki kuongea sana, nataka neno lizungumze. Amesikia tabu kwanza, amesikia kilio. Kilio maana yake yule mtu mbali na tabu alikuwa akinung'unika, akilia, kama ambavyo wewe umeshafunga sana, kama ambavyo wewe leo umeshatoa sadaka sana, Mungu sasa anasema leo ninashuka niwaokoe na ile tabu. Hasa Mungu alifanyeje? Anashukaje? Cha kujua hapa ni namna Mungu anavyoshuka sasa. Kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. 9. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Mungu anaendelea kuelezea namna ambavyo ameona. 10 ndio pointi ya msingi. Anasema haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao. Unaona sasa ni mazungumzo ya Mungu na Musa, anaeleza amesikia kilio, ameona na ameshuka. Lakini ile kushuka kwa Mungu sio alishuka yeye mwenyewe. Akasema ni kweli nimeshuka niwaokoe, lakini sitaenda mimi maana hawataniona. Nitakutuma wewe, anamwambia Farao, anamwambia Musa. Niambia hivyo basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kama you make sense, utaanza kuwa umeanza kupata picha. Mtu ameingia kwenye taabu, ana shida na mateso na magonjwa mengi. Lakini sasa Mungu anasema nimeshuka mimi nikutoe kwenye dhiki ulionayo. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu ashuke tena akutoe kwenye hiyo taabu ulionayo sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anashukaje? Ndiyo point ya msingi. Mungu anasema pamoja na kwamba anashuka, haendi yeye kwa Farao. Anamtuma Musa aende akawatoa Misri kwa Farao. Maana yake yule Musa aliyeenda ndiye Mungu mwenyewe. Maana Mungu amesema nimesikia kilio chao, nimeshuka niwaokoe. Lakini kushuka kwake kwa Farao hakwenda yeye, akamtuma Musa ndiyo aende. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nifuate kwa makini, nikudokeze jambo. Kati ya vitu ambavyo lazima ufahamu ni kwamba Mungu mahala pengi ambapo amekuwa akiwatoa watu kwenye shida, kwenye maangamizi, alikuwa akiwatumia watu. Ila mahala pengi ambapo Mungu alikuwa akienda kufanya maangamizi, sio kuokoa, kuangamiza, alikuwa anawatuma malaika moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima ujue kwamba kazi ya Musa kwenye maisha ya mtu ni kumtoa kwenye dhiki alionayo na kumpeleka mahala pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kujengea jambo ili baadaye uelewe sana. Tunakwenda makini watu wa mbinguni. Sasa anamtuma Musa. Maana yake Musa, maana yake kwenye shida ulionayo, pamoja na kwamba unamuomba Mungu kama wana wa Israeli, lazima ujue hautakutana na Mungu. Ni ngumu hii, unaweza ukachanganyikiwa. Ni hivi, pamoja na sadaka nyingi umeweza kuisha kutoa kwa habari ya shida yako, ukisikia ukisubiri majibu ya Mungu, hautakutana na Mungu. Ila atakuja Mungu ndani ya Musa. Atakuja Mungu ndani ya mtu ambaye atasimama kama Musa. Na kazi ya Musa kibibilia ni kuwaokoa watu. Halafu huyo mtu ambaye Mungu atakuwa ndani yake ndio atakuja kukutoa kwenye maisha yako, kwenye ile tabu ulionayo, akupeleke mahala pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kujengea msingi mtu wa mbinguni, baadaye utafurahi, utashangilia pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nielewe sana jambo hili la msingi sana, ndio maana ni kipindi cha neno la imani na kujengea kitu, baada ya hapo utaona namna ambavyo Mungu anakufanikisha. Kwa hiyo lazima ujue kwamba pamoja na shida ulionayo na mambo uliyokwisha kufanya, hautakuja kukutana na Mungu kamwe. Yaani tusidanganyane, hautakuja kukutana na Mungu live kali yako pale, Mungu amekula koti la suti. Lakini atamtuma mtu ambaye yule mtu atasimama kama Musa kwenye maisha yako. Hasa mpaka sasa tumeshaelewana kwamba tukisema Musa kwa maisha yako tunamaanisha nini? Tunamaanisha yule mtu ambaye Mungu yuko ndani yake kwa ajili ya kukutoa kwenye dhiki ulionayo kukupeleka mahala pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima ujue sasa Mungu anakujibu kupitia Musa, nini nifanye ninapokutana na mtu huyu? Alafu atakwambia ni nani kwenye maisha yako, alafu utamshangilia Bwana pamoja na mimi. Mungu anasema ufanye nini sasa? Umeshajua Musa anatumwa Musa aje akuokoe. Wewe kazi yako nini? Haya, twende pamoja kitabu cha Yoshua nikuelekeze jambo jingine zuri. Yoshua 1:1.
Tusomee kitabu cha Yoshua 1, nikuelekeze jambo zuri hapa afu twende. Tuweke msingi mzuri, tumtukuze Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Muda unakimbia kidogo. Inasema Yoshua 1 tukianzia na ule mstari wa 3 wa 6, twende tu moja kwa moja, hii habari inajulikana. Anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Ni Yoshua ambaye alikuwa ni mrithi baada ya Musa kumaliza muda wake wa kazi aliyokuwa nayo. Musa amefariki. Biblia inasema tazama mtumishi wangu Musa amekufa, huku juu kianzia. Anasema nakutuma wewe. Mungu anamwambia Yoshua sasa. Sasa alipokuwa anamwambia Yoshua ambaye ndio wewe sasa hivi, kuna maelekezo alimpa kwa habari ya Musa wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anakusomea. Anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. 7, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie. Ndio pointi ya msingi 7b. Anamwambia uwe hodari na ushujaa mwingi kwa habari ya ushindi wako, lakini ufanyeje sasa pamoja na ushujaa na hodari wako? Anamwambia uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kujengea kitu. Ni wewe Musa ameshakuja kwenye maisha yako. Mungu yuko ndani ya Musa ili wewe akuvushe. Sasa yule Musa, ili uweze kufanikiwa kwenye shida ulionayo, ili matarajio yako yatimie, ipo sheria lazima ujue kwa habari ya huyu Musa ambaye anatakiwa akuvushe. Anaambiwa kwenye Biblia, Mungu ni Mungu mwenyewe anamwambia Yoshua, wewe kuwa hodari na ushujaa mwingi, lakini ili upate kufanikiwa sana huko uendako, usiache kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Anza kujiuliza, ni Mungu anamwambia nini sana? Mungu aseme kwamba sasa wewe utafanikiwa, lakini ili ufanikiwe yafuate maelekezo yote atakayokuambia Eliasi. Unauliza Mungu, wewe ndio unanifanikisha, maelekezo niyapate kwa Eliasi ambaye naye ni mwanadamu kama mimi. How come? Inakuwaje? Inakuwa ni ngumu kidogo kuiamini, kuielewa, lakini ndio uhalisia kwamba Mungu anapomleta Musa, maelekezo yote ya kufanikiwa kwako anapewa Musa. Yule Musa ndio anabeba ile dhamana ya maelekezo yote ya kufanikiwa. Matarajio yako yatimie, Mungu anaweka maelekezo ya namna ya kutimia ndani ya Musa. Wewe ukihangaika kwenda kumuuliza Mungu, nifanyeje nitoke kwenye tabu hii? Nianzishe kitu gani? Mbona shida? Mungu anakushangaa. Jamani, huyu mtu niliweka maelekezo ndani ya mtumishi wangu. Biblia inasema, nikusomee vizuri. Inasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo. Maana ni kwamba ili uweze kufanikiwa sana, maelekezo ya namna ya kufanikiwa sana kwako anayo Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hata kujiuliza, Musa mwenyewe mtu wa Mungu unamjua? Huyo Musa ambaye ndio Musa wa maisha yako, unamjua hata kumjua? Kama mjue, maana yake anafuata maelekezo yake ni kazi. Ndio maana kuanzia huko mwanzo ili ujue kwamba anakuwepo Musa kukuvusha. Halafu baada ya Musa huyu kuwepo, ujue nini tukio ufanyie, nini Musa akufanyie. Na chomaanisha ni kwamba kibibilia maelekezo yote ya kufanikiwa kwako anawekewa Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa ndo anajua siri ya wewe unatokaje. Anajua siri ya wewe unafanikiwaje kibiashara. Mungu amemwekea Musa ile maelekezo yote. Maana yake ni kwamba wewe ukienda kinyume na maelekezo ya Musa wa maisha yako, hauwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inamwambia usiache kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Maana yake ukiacha hautafanikiwa. Jambo lingine ni kwamba ukiniuliza mimi nikwambie Mungu unafanyaje, Mungu anakushangaa, maana maelekezo ya kufanikiwa kwako anayo Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda pamoja watu wa mbinguni. Maana yake ni kwamba hiyo tabu ulionayo mtu wa mbinguni, yale matarajio ulionayo, namna ya kuyakamilisha, namna ya kuyafanikisha, maelekezo yote anayo Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake pia ushindi wako uko ndani ya Musa. Musa anajua namna ushindeje, namna ufanikiweje. Ukimchukia Musa umechukia ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda pamoja watu wa mbinguni. Hebu mshangilie Bwana sasa kama tuko pamoja. Nataka nielewe sana, kuhubiri na kufundisha jambo jema. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa mbinguni. Kwa lazima ujue leo mahali hapa yuko Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nyumba hii yuko Musa, ambaye huyu ndiye anayo maelekezo yote ya namna ya kufanikiwa. Na kwa sababu tuko naye, iko haja ya kujua tunaishije naye, tunaishi kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo Musa wa maisha yako unamtendeaje?
Moyoni mwake umekaa kwa taswira, umekaa kwa picha ya namna gani? Taswira ambayo wewe iko ndani ya huyo Musa ni ya namna gani? Una mapenzi ya kiasi gani na huyo Musa? Maana ndiye aliye na siri ya kufanikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake sasa, ili wewe upate kufanikiwa sana huko uendako na matarajio yako, maelekezo yote yako kwa Musa. Yeye ndiye anajua kwamba kwa shida ulionayo, hebu funga siku mbili. Kwa shida ulionayo, hebu toa fungu la 10. Kwa shida ulionayo, hebu mtolee Bwana sadaka. Kwa shida ulionayo, hebu fanya hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nyingine nyepesi unapohitimisha ni kwamba Mungu aliweka maelekezo ndani ya Musa. Na Mungu akamwamini Musa. Maana yake ni kwamba Mungu hakuwa na mashaka na Musa. Sasa wewe utakuwa ni wa ajabu kama utakuwa na mashaka na Musa ambaye Mungu amekuelekeza ukaseme na yeye. Tafsiri yake ni kwamba wewe mpaka unakuja mahali hapa na madhabahu hii inayo Musa. Huyu Musa ndiye anaelekeza namna ya kufanikiwa kwetu. Mungu aliwekea maelekezo yote ya jinsi tutoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kufanya wewe ni kipi? Ni kumsikiliza. Ikiwezekana kumuuliza, Baba nifanyeje hapa? Hapa ninatokaje? Nianzeje? Alafu akikwambia jambo la kutenda, kalitende kwa bidii sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele vingi. Nakwambia nyumba hii yuko Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaye Musa mahali hapa, tunaye baba yetu Paulo Joshua, tunaye kuhani wetu, tunaye mchungaji wetu kiongozi. Huyu ndiye Musa aliyebeba maisha yetu, ambaye Mungu ameweka maelekezo yote ya kufanikiwa kwetu. Tafsiri yake hiyo, unapokuja mahali hapa lazima ujue yuko Musa mahali hapa, na namna ya kufanikiwa kwako Mungu ameweka ndani yake. Wewe ni kufanya kitu kimoja tu, ni kuyafuata maelekezo ambaye yeye anakuelekeza. Maana maelekezo hayo ni Mungu amempa. Anasema ni kana kwamba Mungu anasema ndani yake. Akikwambia toa sadaka, usiseme kwamba huyu anataka tu nitoe sadaka, anataka tu ale anenepe. By the way, kama ni Musa wa maisha yako lazima tu umpende. Bosi hanuniwi. Amina. Amina, watu wa mbinguni. Bosi hanuniwi. Kwa kama ni Musa amigusa, lazima tu apendwe. Maana kwa namna unavyompenda ndivyo ambavyo anakuelekeza. Utafanya neno anafungua maisha yako. Na ndio sheria ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda sana watu wa mbinguni. Hii ndio sheria ya rohoni. Hasa kwa sababu mahali hapa tunaye Musa, ni lazima tujue tunaendana namna gani. Lazima ujue nilipofika hapa anakuwepo kiongozi ambaye ndio amebeba dhamana ya ushindi wangu kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa na wewe nakutahadharisha. Kama ulikuwa hujui ujue leo. Kama ulikuwa unajua ongeza shauku yako. Na kama ulikuwa unadhani haujaelewa, uwe makini, si roho Baba akufafanulie haya niliyokuambia siku ya leo. Maana hayo ndio ya kweli na amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kama umeshajua na umeshajua kabisa yuko Musa mahali hapa, hebu punga mkono kwa Yesu. Kama unajua yuko Musa mahali hapa, hebu punga mkono kwa Yesu. Hasa kwa sababu yuko Musa, lazima tumtunze, lazima apendwe, lazima tumsikilize, lazima tumheshimu, kwa sababu Mungu amemwamini akampa maelekezo namna ya kufanikiwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujaelewa nyosha mkono, nitakufanya nikusaidie binafsi. Kama hujaelewa leo kuambia kwa ufupi, nyosha mkono. Na kama umeelewa, basi sasa nipende kwenye jambo lingine. Shika sadaka yako sasa tumtolee Mungu. Kama umeelewa, shika sadaka yako tumtolee Mungu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Natumaini tumeelewana vizuri kwenye hili somo la Musa wa maisha yako. Kila unapotembea ujue yuko Musa wa maisha yako. Kazi yake ni kukuvusha kwenye tabu ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Shika sadaka yako, shika sadaka yako hapo, tujiandae kumtolea Mungu. Wakati watu wa praise wakiwepo mahali hapo wakusogea hapa, jiandaa namna ya kutoa burudani nyingine nzuri kwa ratiba zinazoendelea. Natamani kila mtu ashike sasa sadaka yake ili tuombe pamoja. Kila mtu ashike sadaka yake ili tuombe pamoja. Basi tunaomba. Baba Mungu, asante kwa sababu ya neema hii ambayo umetufundisha siku ya leo. Hakika tulikuwa hatujui, lakini Roho yako Mtakatifu ametufundisha kwa habari ya Musa wa maisha yetu. Asante kwa somo lizuri, nasi tunaapa kwa jina lako Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, ya kwamba tutakaa vyema na Musa kwa sababu ndiye ulipa maelekezo yetu. Jemedari, tunaleta matoleo haya, Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka. Naomba Roho Mtakatifu ukayabariki kwa nguvu sana, ukayabariki Mungu mwenye uwezo, maana ndio haya ambayo tulikustahili kukuletea kama ambavyo ulituandalia jemedari. Asante Roho yako Mtakatifu, asante mwenye nguvu, mwenye uwezo, na mtu mmoja aseme amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele vingi.